Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, naam, leo ikiwa ni Januari tarehe 28 mwaka 2020 na kukaribisha kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya Tanzania. Basi ikiwa naam, tukianza kutazama gazeti letu la Uwazi, Uwazi ndio limejili kabisa peji ya mbele hapa siku ya leo, inasema mambo 20 muhimu kijana kuzingatia maishani. Na madaktari waeleza suluhisho tatizo la nguvu za kiume ugumba. Na hilo gazeti la Uwazi la kurasa za mbele nasema hivyo. Mpoto aeleza kilichomzuia kupiga serikali. Kuipiga serikali. Ufisadi trilioni 1, Lugola taa nyekundu, jela ya waka. Naam, habari picha hii hapo. Na tukigeuza nyuma gazeti la Uwazi upande wa michezo ya burudani nasema kwamba baba amuua mke mbele ya watoto, tatizo ni sumu. Tatizo ni simu. Habari kamili utaipata katika ukurasa wa 3. Naam, tatizo ni simu. Oh. Twende gazeti la Mwana Sport. Mwana Sport kurasa za mbele kabisa panasema kwamba Nyoni wawa wampasua kichwa Esven. Nyoni wawa wampasua kichwa Esven. Yanga kumenoga. Yondani amtega Emel. Yumo pia Banka. Kocha afunguka mambo mazito. Aha. Kobe Bryant huyo marehemu huyo. Habari picha iko hapo, kuna mkewe mcheza basket wa Marekani huyo. Na mpata ajali jana. Okay, Mwana Sport kwa sasa mbele kabisa hapa nasema kwamba upande wa michezo, sitaki Cavani agomea ofa ya Man United kweupe. Huyo Cavani huyo Cavani agomea ofa ya Man United kweupe. Sawa sawa. Twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania kwa sasa mbele nasema kwamba Profesa Kabudi, hakuna Mtanzania anayepata virus vya corona China. Hakuna Mtanzania aliyepata virusi vya hiyo corona. Kobe Bryant afariki dunia, taarifa utapata katika ukurasa wa 3. Aha, Magufuli amkabidhi Simba Chawene mkataba uliomngoa Kangi. Afichua siri ya kumnusuru Masuani. ACT Wazalendo yatangaza uchaguzi wa viongozi. Naam, Jaji mkuu ateswa utoaji haki kwa wakati. Naam. Tugeuza nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo unasema kwamba Lil Wayne kuachia albamu ya mazishi. Aha. Barack Obama mastaa wa mlilia Kobe Bryant Afrika duniani na afariki dunia na mtoto wake kwa ajali ya helikopta. Ndiyo. Samatta kuanza kazi leo England. Tugeuza nyuma gazeti la Habari Leo upande wa michezo wa burudani nasema kwamba Simba Chawene kuanza na Lugola. Akabidhiwa mafaili ya mikataba TAKUKURU ya Tegwa. Na JPM wapuuzeni wanaoichafua nchi. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo hapa kurasa za nyuma huku kwenye mchezo na burudani nasema kwamba Samatta kuanza kazi leo, APR ya ichapa Mukura 3-1. APR ya ichapa Mukura 3-1. Trump Obama wamlilia huyo Bryant. Kwende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba habari za ajira hizo, watumishi 127 Jamhuri ya Afrika Mashariki hatarini kupoteza ajira. Twende ndani ya habari, wapinzani wataja chanzo cha hofu ya CCM uchaguzi mkuu. Hiyo Mwananchi kwa sasa mbele inatujuza siku ya leo, inasema kwamba JPM aibua mapya ya Kangi Lugola. Na corona yazuia Wachina milioni 1 kutalii Tanzania. Kifo cha nyota Kobe Bryant chatikisa dunia. Shule 7 tu za serikali katika 100 bora kitaifa kidato cha 4. Naam, twende tutazame gazeti la Mwananchi upande wa michezo ya burudani nasema kwamba Samatta aitolea macho Leicester City. Kifo cha Kobe chatikisa. Naam, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kwa sasa mbele kabisa siku ya leo nasema kwamba msako kabambe TCRA yatangaza uhakiki laini za simu zilizosajiliwa kwa majina ya wengine watakaofumwa. Na muendelea kupata taarifa katika kurasa wa 2. Magufuli ampa kibarua kizito Simba Chawene. Amtaka asiingiwe na pepo kama wenzake. Amtahadharisha utendaji mbovu ndani ya wizara. Taarifa utaendelea kuipata katika ukurasa wa 2. Twende gazeti la Nipashe upande wa michezo na burudani nasema kwamba Morrison Niyonzima gari limewaka kikosini Yanga. Kobe Bryant Gaigian walivyoacha majonzi. Rais Trump, Obama, Messi, Ronaldo wamlilia hadi anafariki. Alikuwa hazungumzi na wazazi wake, ni shabiki kidankidanki wa Barca, Man City na Milani, UAC Milani. Na mtende gazeti la Majira. Majira kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba Magufuli amtwisha zigo Simba Chawene, amkabidhi nyaraka za mkataba uliomuoa Kangi Lugola, amtaka akaanze nazo kazi mara moja, aipa rungu TAKUKURU, amfunda Zungu. Naam. Hiyo habari picha hiyo hapo, watu viongozi wake hapa. Profesa Lipumba funguka kukamatwa na polisi. Tugeuze nyuma gazeti la Majira upande wa michezo anasema kwamba ML azungumzia mbwembwe za Morrison, Ali Ali aendelea kuweka ngumu. Naam, Tanzania yapoteza sifa kuingia timu 4 kimataifa. Twende gazeti la Uhuru. Uhuru kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba JPM aweka wazi madudu yaliyongoa kina Kangi Lugola. Mama Samia ampa neno Zungu kuhusu muungano. Na tugeuza nyuma wa gazeti la Uhuru upande wa michezo anasema kwamba Kagere Kahata wapewa kazi maalum. Morrison amshangaza kocha Yanga. Twende tutazame gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kwa sasa mbele kabisa anasema kwamba majadiliano ya Kabendera DPP yaendelea, waziri Kivuli alia na kero nyumba ya madarasa. Buriani, Kobe Bryant na Binton Obama Trump wawaliliao. Kangi kichwa kinauma, TAKUKURU waanza rasmi uchunguzi dhidi yake na Andengenye. JPM afichua madudu zaidi. Na serikali yetu yatapeliwa, vigogo wa kodi ndege kwa mgongo wa ATCL AG yuko kotini London kunusuru zaidi ya bilioni 70. Twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, upande wa nyuma michezo na burudani, nasema kwamba kocha Yanga apiga stopu udambwi wa Morrison. Samatta kuanza kuandika historia leo. TBF yamlilia Kobe Bryant. Naam, hayo ndio magazeti niliyokuletea siku ya leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Asante sana kwa kunitazama hapa katika channel ipendayo Ngosha TV kila asubuhi na mapema. Usiache kunifuatilia na kusubscribe.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.